Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umepata fursa na wakati wa kuungana nami na kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukusaidia wewe kupata maarifa yatakayokusababisha ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni muhimu sana ukaimarisha imani yako kwa Yesu Kristo, ukaijenga, ukaipa misuli, na kwa kufanya hivyo basi unakuwa unaenenda katika kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza. Hii ni wiki yetu ya pili, somo linalosema BARAKA YA ABRAHAM NA MAISHA YA MKRISTO. Na kumbuka nilitoa ombi, na hili ombi ni sawasawa na Wathesalonike wa pili 3 mstari wa kwanza. Hivyo kama wewe umekuwa ukisikiliza ukifuatilia, basi naomba ushiriki pamoja nasi katika maombi. Wathesalonike wa pili 3:1. Na kama unataka kujua exactly ombi lilivyo, basi unaweza ukatembelea kwenye Facebook page yetu, kwenye group la Mwanafunzi wa Kristo. Ukiingia pale utalikuta ombi liko posted pale. Na msisahau kutuma shuhuda zenu, ama sio shuhuda such, lakini majibu ambayo Mungu amekushirikisha. Kama Mungu amekupa mstari, baada ya kuomba tupatie mstari. Kama Mungu amekushirikisha jambo, tushirikishe, na tutajaribu kuposti katika Facebook ili watu nao waweze kuona. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Tunasema somo linalosema BARAKA YA ABRAHAM NA MAISHA YA MKRISTO. Tuko kwenye Wagalatia 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Tuende Wagalatia 3:7 hadi 9. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Sasa kumbuka, katika kipindi kilichopita, hasa vipindi vilivyopita, nilikwambia kwamba baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya maisha ya mtu. Baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya maisha ya mtu. Na nikakwambia kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu, maneno ya kwanza ambayo Adamu alisikia katika masikio yake yalikuwa ni maneno ya baraka. Ni maneno ya kumwezesha kufanikiwa katika kazi yake ya kutawala hii dunia. Hayo ndo maneno ya kwanza ambayo Adamu aliyasikia. Na tumeshaongea mambo mengi tu, lakini tulimalizia kipindi kilichopita kwa kuonyesha kwamba huu mstari wa, angalia mstari wa 7 kwamba anasema fahamuni basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja ndio wana, anasema sorry, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na nikakuonyesha kupitia kitabu cha Hesabu na Nehemia kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, kwa kuwa wao walikuwa ni wana wa Abrahamu, Balaam alivyoajiriwa na Balak ili awalaani, Balaam anasema kwamba nimeamriwa, Mungu amebariki, mimi siwezi kulaani, nimeamriwa kubariki. Na anasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli ama juu ya Israeli ama Yakobo. Hakuna uganga wala uchawi. Na nikakwambia basi kwa kuwa mimi na wewe ni mzao wa Abrahamu, kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo, basi hakuna uganga wala uchawi juu ya maisha yetu. Hii ni habari njema rafiki. Hii ni habari nzuri rafiki. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo ulikuwa unawaza kwamba umekwama, umekita, ama afya yako inasumbua kwa sababu umelogwa, kwa sababu kuna mtu amekufanyia uchawi, then nataka ukikubaliana na huu ukweli. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika. Nilikwambia imani ni kusadiki kabisa yale mambo ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili yetu kupitia Yesu Kristo. Na kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba hakuna uganga wala uchawi juu ya maisha yetu. Na tukaona katika kitabu cha Nehemia, Biblia inasema wazi kabisa kwamba yale maneno ya laana ambayo Balaam aliyatamka juu ya taifa la Israeli, Mungu aliyageuza yakawa baraka.
Na kwa maana hiyo, wewe unayenisikiliza, ninakutamkia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, maneno yote ya laana ambayo ulitamkiwa, ambayo yalitamkwa juu ya maisha yako, leo hii nayaamuru kugeuka na kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa nini? Kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili, kwa sababu imani yako iko kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo usikose usingizi tena. Na nikakwambia huna sababu ya kufanya maombi ya kipuuzi ya kusema mwanamke mchawi asiishi. Kwa nini? Kwa sababu najua kwenye Agano la Kale Torati, sheria ilisema hivyo. Lakini wewe hauishi kwa Torati, hauishi kwa sheria tena, unaishi kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. You see, lazima ujifunze uko kwenye kipindi kipi cha agano. Ukisoma Luka mlango wa 9 ukaanza mstari ule wa 51 na kuendelea pale mbele, utaona kwamba wakati fulani Bwana Yesu anapita na wanafunzi wake, wanakwenda wanafika kwenye kijiji cha Wasamaria. Wasamaria wanakataa kumpokea Yesu. Yakobo na Yohana wanamuuliza Yesu, unataka tuitishe moto kama ambavyo Elia aliitisha moto? Kumbuka Elia alikuwa anaita moto unaua watu. Biblia inasema Yesu akawakemea, akawakanya, akawaambia hamjui ni roho gani mlionayo. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, alikuja kuokoa. Na leo hii Yesu angesimama mbele yako akusikie wewe unasema mwanamke mchawi asiishi, tufanye maombi wachawi wafe, angekukemea. Kwa sababu gani? Hakuja kuangamiza, amekuja kuokoa. Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Ibilisi ndio muuaji. Wewe ulizaliwa mara ya pili, ukisimama ukaanza kufanya maombi ya kuua wachawi, maana yake unafanya kazi ya ibilisi ya kuua. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, umeitwa ili uwaokoe. Na Biblia imekuwekea garantii kwamba yeyote atakayekulaani Mungu atageuza hiyo laana iwe baraka. Biblia imesema wazi hakuna uganga wala uchawi juu ya wana wa Abrahamu. Na kwa kuwa wewe ni mwana wa Abrahamu kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo, hakuna uganga wala uchawi juu yako. Naomba nikuulize swali, pilipili usioila iliyoko shambani inakuwashia nini rafiki? Kama uganga na uchawi hauwezi ukafanya kazi juu yako, kama hakuna anayeweza kukuloga, kama hakuna anaweza kulaani, kwa nini unahangaika na wachawi? Si unavyoanza kuhangaika na wachawi, maana yake ni kwamba unaamini wana uwezo wa kukudhuru, wakati Biblia inasema wazi kabisa kwamba hawana uwezo wa kukudhuru. Mungu amesema kwamba atakubariki, na kwamba kwa kuwa amekubariki, yeyote atakayekubariki Mungu atambariki, na yeyote atakayekulaani Mungu atamlaani. Kazi ya kisasi ni ya Mungu, sio ya kwako wewe. Kwa achana kabisa na habari ya kusema unaua wachawi, sijui unaua nini. Hayo ni maombi ya kipuuzi, sio maombi ya Agano Jipya, ni maombi ya Agano la Kale. Najua kuna watu mnanisikiliza mtakasirika, na haswa watumishi, lakini wewe umeitwa kuua ama umeitwa kuokoa? Yohana 10:10 anasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mwana wa Adamu hakuja ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, alikuja ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Hakuja kuangamiza roho za watu, amekuja kuokoa roho za watu. Wewe ni nani unayejidai ni mtumishi wa Yesu alafu unageuka unaanza kuua wenzio? Labda nikuulize swali, wewe unayefanya hivyo, unataka kuniambia kwamba mchawi ni mbaya kuliko mtu mwenye fitna? Mchawi ni mbaya kuliko mtu mwenye fitna. Maana mchawi anatumia maneno na mfitini anatumia nini? Anatumia maneno. Hivi kuna watu wapiga umbea na wasambaza maneno na uongo na kusingiziana kama watu waliokoka? Kuna watu wanajua kupepeta mdomo kama watu waliokoka? Hivi tungeanza kusema kwamba watu wote wanaosema maneno mabaya dhidi ya wengine wafe, angeanza huyo mchungaji wako na wewe mwenyewe ungefuatia. Tusio wanafiki kwamba tunataka neema na rehema kwetu tu, lakini kwa wengine hatuwapi neema na rehema. Listen, hivi vitu ni uhakika. Sikiliza, mimi ninayezungumza na wewe, watu wameshajaribu kuloga usiku na mchana, wameshindwa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Anasema hakuna uganga wala uchawi juu ya mwana wa Mungu, hakuna uganga wala uchawi juu ya mzao wa Abrahamu. Na kwa sababu ya imani yangu na kwa sababu ya imani yako wewe kwa Yesu Kristo, hakuna uganga wala uchawi juu yako. Acha kuamini Mungu akipuzipuzi, hao ni maisha ya chini. Zaidi ya yote, wewe ulivyozaliwa mara ya pili umekuwa ni mtu wa rohoni. Ukisoma Wagalatia 5 mstari wa 16 anasema enendeni katika roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Alafu ukiendelea mstari wa 19 anazungumzia tamaa za mwili, anazungumzia mambo ya mwili nini, matendo ya mwili nini. Anasema ulafi, uzinzi, wizi, alafu anasema na uchawi. Uchawi unafanyika kwa watu ambao wako mwilini, sio watu walioko rohoni.
Wewe kama uko katika imani uko rohoni. Wewe kama umezaliwa mara ya pili na imani yako kwa Yesu Kristo, wewe uko rohoni. Kwa hiyo uchawi hauwezi kupata rafiki. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Futa katika akili yako leo hii kwamba wewe ulizaliwa mara ya pili, kuna mtu anayeweza kukuloga, na kuhakikishia hakuna. Na huyu anayesimama anayekwambia tufanye maombi dhidi ya wachawi, huyo ndiye anayekusababisha wewe utoke kwenye imani urudi uwe katika nini? Katika mwili, na kwa sababu hiyo uchawi unaanza kufanya kazi juu yako sasa. Kwa hiyo usikubali. Siku ukisikia, na mimi nakupa ruhusa, siku ukisikia kanisani kwenu kiongozi yoyote, mtu yoyote anasema kwamba tuombe wachawi wafe, toka kwenye hilo kanisa. Nenda nyumbani kapumzike, njoo kesho yake, njoo Jumapili ijayo. Usishiriki hayo maombi rafiki. Okay, wengine hamnielewi. Ndio tukasoma. Maana najua watu wengine ni wabishi. Si miaka mingi iliyopita nilikuwa kwenye mlima mmoja kule Arusha nafanya maombi. Nikakutana na mpendwa nikamweleza hili kwamba wachawi wanatakiwa waokoke, wanatakiwa kuhubiriwa injili. Yule jamaa alinikasirikia, na maombi tulikuwa tukifanya naye akavunjika kwa sababu anaamini kwenye kuua. Hivyo wauaji wanaenda wapi? Na kuuliza wewe unanisikiza, wauaji wanaenda wapi? Unafahamu kabisa wauaji wanaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo haijalishi kama umeulia madhabahuni ama umeulia mtaani ama umeulia kwenye maombi ama umeulia wapi. Muuaji yeyote mwisho wake ni jehanamu ya moto. Wewe ukisimama ukaanza kuua wachawi, unasema Mungu alisema kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye Agano la Kale. Ya, hatuko kwenye Agano la Kale, tuko kwenye Agano Jipya. Luka 9 nianze mstari wa 50, na maana bila kuweka ushahidi hapa tunaweza tukabishana mpaka kesho. Tuanze mstari ule wa 51. Luka 9:51. Anasema ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye, yani Yesu, aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe watangulie mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. 53. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekea uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya naye alivyofanya? Sasa kwa wale waliosoma Agano la Kale wanafahamu Eliya alikuwa ni bingwa wa kuitisha moto na kuteketeza watu. 55. Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa. Unasikia hiyo majibu? Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Anasema nataka tuitishe moto. Sasa ngoja niangalie kwenye tafsiri nyingine, hiyo ilikuwa Swahili Union Version. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya, kwa sababu kwa Kiingereza napenda anasema he rebuked, kwamba aliwakemea, sio kuwakanya, aliwakemea. Kwa Kiingereza anasema but he turned and rebuked them and said. You see, kwa hiyo aliwakemea. Ngoja niangalie kuna nini kama amepata. Yes, tafsiri ya neno amepata. Anasema Yesu akageuka na kuwakemea, nao wakaenda kijiji kingine. Akageuka akawakemea. Hamjui ni roho ya namna gani mlioipokea. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza bali alikuja kuokoa. Kwa hiyo wewe unaposimama na kusema mwanamke mchawi asiishi, unataka kumuua, maana yake nini? Maana yake ni kwamba moja, unathibitisha una roho mbaya. Unasema lakini Torati ilisema. Ya, Torati kazi yake ilikuwa ni kuua. Kasoma Wakorintho wa pili 3:7 inasema Torati, sheria, amri 10 ni huduma ya mauti. Kasoma Wakorintho wa pili 15:56 inasema Torati ndio inaipa nguvu dhambi, na dhambi inasababisha nini? Inasababisha mauti. Kwa hiyo sikiliza, huko kwenye Agano Jipya hakuna mchawi, hakuna mganga anayeweza kukudhuru wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe ambaye imani yako iko kwa Yesu Kristo. Hakuna mganga wala hakuna mchawi, hakuna uchawi, hakuna ulozi juu yako. Wewe ni free. Wakijaribu kuloga, hayo maneno wanayotamka ya kukulaani, Mungu anayageuza yanakuwa baraka. In fact, ukijua wanataka kukuloga, waambie watamke maneno makubwa makubwa, wasitamke vitu vidogo vidogo, watamke vitu heavy heavy namna hii, ili Mungu anavyovigeuza kuwa baraka viwe baraka ya ukweli. Sasa kama hawa watu hawawezi kukuloga, hawa watu hawawezi kukudhuru, wewe unahangaika nao wa nini? Kwani usiwaombee wakaacha hiyo kazi ya uchawi, wakaacha hiyo kazi ya uganga, wakaacha fitna, wakaacha na kadhalika? Sio kama umeelewa kitu tunachokizungumza rafiki. Sasa utakapoingia maombi ya kusema nashughulika na wachawi, maana yake ni kwamba unathibitisha hauko katika imani. Unathibitisha kwamba humwamini Yesu.
Unathibitisha kwamba humwamini Mungu na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo kwa niaba yako. Na kwa sababu hiyo unajihesabia haki, na ndio maana wanakuloga, ndio maana wanakutesa, ndio maana usiku hulali, wanakunyoa nywele wewe, wananyoa nywele za watoto. Hiyo kitu acha. Hiyo kitu acha. In fact kuna mama unanisikiliza sasa hivi, wewe ni bingwa sana wa haya maombi, na sasa hivi unazungumza hapo unanikasirikia, lakini ukweli ni kwamba usiku wanakusumbua. Roho wa Bwana ananiambia hapa, ukilala usiku sio tu kwamba watoto wananyolewa nywele, lakini wewe mwenyewe wananyonya maziwa yako usiku, na unajua huwezi kufanya lolote. Acha hayo maombi, utafunguliwa. Tia imani yako kwa Yesu Kristo. Usifanye hayo maombi ya kipuzi. Fanya hivyo na utafunguliwa. Na utuandikie, nitumie message, tuma message. Najua na kuona uko hapa, na kuona umesuka mabutu kichwani, na kuona. Najaribu kukusaidia. Okay, turudi kwenye Wakorintho, sorry, tuko kwenye Wagalatia. Nimeshaongea sana hapo. Sasa haleluya, Wagalatia 3. Mambo ni mazuri. Nadhani umenielewa rafiki. Usihangaike na vitu ambavyo haviwezi kukudhuru. Wewe ni mkubwa mno. Usihangaike na wewe vijamaa hivi. Hawa jamaa wanahitaji huruma yako. Hawawezi kukuloga, hawawezi kukulaani. Hakuna anayeweza kukuloga, hakuna anayeweza kukulaani. Kwa sababu gani? Mungu amebariki. Kwa hiyo hakuna anayeweza kukulaani. Ingekuwa ukubarikiwa ndio hivyo, ingekuwa ngumu. Sikia Wagalatia 3 mstari wa 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa twende kwenye Waefeso mlango wa 3. Na ni mlango wa kwanza mstari wa 3. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Si, na kujengea vitu. Unajua rafiki, ukishajua kwamba huwezi kulogwa, hakuna anayeweza kukulaani, inakuingiza kwenye uhuru. Mimi hichi kitu nilikijua mwaka 2009. Mwaka 2009. You see, nikaenda kwenye kuna sehemu moja nina shamba. Alafu wenyeji wa ile sehemu wakaamua kuanza kunishughulikia. Unajua, amini usiamini, ndani ya wiki moja waganga wa kienyeji 5 kwenye hicho kijiji walikufa. Mpaka kesho ukienda nakwambia shamba la Huruma Gadi usiende. Si sasa wanaojua nimeokoka wanasema Mungu wake ni kiboko, ambao hawajui wanasema nguvu zake ni kali sana. Anadhania kwamba na mimi natumia nani? Kwa sababu gani? Una protection, una ulinzi masaa 24. Yaani anayejaribu kwenda kufanya uchawi na kufanya uganga juu yako yani amepoteza. Usihangaike nao. Sana sana omba Mungu awaokoe. Na nimeeleweka. Twende Waefeso 1:3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo anasema wewe ulipozaliwa mara ya pili, umezaliwa ukiwa umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kumbuka, baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu ama juu ya kitu. Maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu ama juu ya kitu. Kwa hiyo anasema wewe ulipozaliwa mara ya pili, umezaliwa ukiwa umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sasa angalia, anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu, ili nini? Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa kuna mambo mengi sana ya kuzungumza hapa. Nitazungumza katika kipindi hichi kwa dakika chache zilizobakia, na kipindi kijacho nitaendelea kumalizia. Sasa turudi mstari wa 3. Anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa watu wengi wakisikia kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote katika baraka zote za rohoni, wanapata shida. Wanasema, mtumishi, mimi sihitaji baraka rohoni, mimi nahitaji baraka katika damu na nyama, nahitaji baraka mwilini. Kwa hiyo baraka rohoni sihitaji. Hasa kuna kitu nataka tukiweke sawa hapa, maanake usipokielewa utapata shida. Sikiliza kitu cha kwanza. Biblia inatueleza wazi kabisa kwamba mwanadamu amegawanyika sehemu tatu. Twende kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema Mungu wa amani mwenyewe Awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri ya Neno, imepangiliwa vizuri. Tafsiri ya Neno anasema hivi: Mungu mwenyewe, Mungu wa amani, awatakase ninyi kabisa, nanyi muhifadhiwe roho zenu, nafsi zenu na miili yenu bila kuwa na lawama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanadamu ni roho, ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Si ndio maana mtu anapokufa tunasema mwili wa fulani unaletwa. Kwa mfano watu waliofia nje ya Tanzania, tumepata kwa mfano vipindi vichache vilivyopita tumepata misiba ya watu maarufu hapa kwa Tanzania. Neno walikuwa wanasema mwili wa fulani utaletwa siku fulani, ukifika airport utapokelewa, mwili wa fulani utapelekwa hospitali ya Lugalo, baada ya pale mwili wa fulani utatolewa, labda utapelekwa sijui Karimjee ukaagwe, baada ya hapo mwili wa fulani utaenda kuzikwa. Mwili wa fulani, hawajasema fulani ataletwa, wanasema mwili wa fulani. Kwa nini wanasema mwili wa fulani? Kwa sababu wanafahamu kabisa ule mwili sio fulani, ila fulani alikuwa anakaa ndani ya huo mwili. Okay. Sasa tupige hatua. Kwa hiyo mtu halisi nini? Ni roho. Ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Sasa twende kwenye Yakobo. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 26. Yakobo 2:26. Anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo anasema mwili pasipo roho, mwili umekufa. Kwa maneno mengine, kinachotia uzima, kinachotia uhai mwili wako ni roho yako. Roho yako ndiyo inayopatia mwili uzima. Labda nikuulize swali hili, kinachopatia mwili wako joto ni nini? Nini kinapatia mwili wako joto? Nikiwaulizaga watu wengi mara nyingi wanasema ni chakula. Unajua ukiwa na mafuta kwenye mwili, ukiwa kwenye nini, si kweli. Ingekuwa ni chakula na mafuta, kwa nini roho ya mtu inapotoka ndani ya mwili, huu mwili unapoa? Kwa nini huu mwili unakuwa wa baridi baada ya roho kutoka ndani ya huyu mtu? Inachokuonyesha nini? Ni roho ya huyu mtu ndio inasababisha joto. Yes, hii roho itasababisha mwili ufanye kazi, uweze kumeng'enya mafuta, uweze kumeng'enya sijui protini, sijui uweze kumeng'enya wanga na kuulisha mwili na kuujenga mwili, lakini vyote hivyo vinafanyika chini ya uongozi wa roho yako. Kwa mtu halisi ni roho. Kwa roho ndio anasema mwili pasipo roho mwili umekufa. Kwa hiyo ina maana wewe ni roho, unaishi ndani ya mwili. Mwili ni kama vazi ulilolivaa rafiki. Kwa hiyo baraka basi za Bwana zinalekwa wapi? Zinawekwa rohoni, kwa sababu wewe ni roho, sio mwili. Then kutokea kwenye roho yako ndio hii baraka inakuja kudhihirika katika damu na nyama. Sasa shida ni kwamba pale ambapo umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni alafu wewe unakataa. Kumbuka nilikwambia baraka inafanya kazi kwa kusema. Baraka inafanya kazi kwa kusema. Mungu akawabarikia, akawaambia, akasema zaeni mkaongezeke. Isaka akambarikia Yakobo akasema. Kwa hiyo na wewe umebarikiwa kwa baraka zote za roho. Kwa maneno mengine, Mungu ametamka maneno yote ya kukuwezesha wewe kufanikiwa katika maeneo yote, ili hiyo baraka sasa iweze kudhihirika, hayo maisha yaweze kudhihirika mwilini. Kwa kuwa utaratibu wa baraka ni lazima utamke, lazima na wewe uanze kutamka maneno yanayoachilia hiyo baraka iliyo katika maisha yako, katika mwili wako, katika maisha yako ya kila siku. Ndio maana mazungumzo yako ni ya muhimu sana. Ndio maana wewe kuzungumza kila kitu, kusema mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, haisaidii, kwa sababu hayo maneno unayaachilia, unaachilia maneno ambayo yanakwenda kinyume na vile ambavyo Mungu amekuumba. Na kumbuka, hakuna mtu mwingine yote anaweza kulaani isipokuwa ni wewe tu kwa maneno yako. Ukisoma Mithali 6:2 anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Na adui analijua hili. Kwa sababu gani? Anajua kwa maneno yako unahesabiwa haki na kwa maneno yako unahukumiwa. Kwa hiyo anajua kwa maneno yako utaachilia baraka na kwa maneno yako utaachilia laana. Na ndo maana unatakiwa utamke maneno ya baraka. Kwa sababu gani? Wewe umebarikiwa kwa baraka nini? Baraka zote za rohoni. Wewe ni roho, unaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo baraka unahitaji rohoni, sio mwilini. Ukishakuja rohoni ukakubaliana naye, then unatumia maneno yako kuiachilia hiyo baraka ije katika mwili wako, na muda umetuishia. Tutaendelea kipindi kijacho.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, unasema nimekusikia, nimekusoma kamanda, nimeelewa kitu inavyokwenda. Kumbe mimi nilizaliwa mara pili, nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Na kama hauna Yesu, hatua ya kwanza kabisa kuishi hayo maisha ya ulinzi kutoka kwa Mungu ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji na mwezeshaji na mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Mungu akutunze kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu pamoja na neno lake, ili ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.